Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kiboko wa Jesse Were wa Zesco Balama Mapinduzi wa Yanga ameondolewa kwenye orodha ya wachezaji watakaocheza na timu hiyo katika mchezo wa marudiano. Yanga inatarajiwa kuvana na Zesco katika mchezo wa marudiano wa raundi ya kwanza ligi mabingwa Afrika utakaopigwa Septemba 28 huko Zambia. Na katika mchezo wa kwanza uliopigwa wiki iliyopita, Balama ndiye alionekana kikwazo kwa mshambuliaji huyo tegemeo wa Zesco baada ya kumzuia kuonyesha makali yake akianzisha mashambulizi upande wake wa kulia. Daktari mkuu wa timu hiyo Edward Bavu amesema kuwa kiraka huyo anayemudu kucheza nafasi ya kiungo mshambuliaji na beki wa pembeni alipata maumivu kwenye paja lake la kulia kwenye mchezo na Zesco. Bavu amesema kuwa kiraka huyo jana asubuhi alipelekwa hospitalini kwa ajili ya vipimo na kugundulika alipata majeraha makubwa yatakayomsababisha kae nje ya uwanja kwa muda wa wiki mbili au zaidi. Ameongeza kuwa kiraka huyo hatakuwa sehemu ya kikosi hicho kitakachorudiana na Zesco kutokana na kipindi hicho kuwepo nje ya uwanja akiendelea na matibabu. Hivyo mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, Yanga na Watanzania kwa ujumla wasimtegemee Mapinduzi. Labda tuone nini ambacho kitaweza kutokea. Lakini tukisalia hapo hapo, aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Hassan Dalali ameibuka na kusema kuwa Yanga walijiharibia wenyewe katika mechi dhidi ya Zesco United ya Zambia katika ligi ya mabingwa Afrika. Dalali ameeleza kuwa Yanga walipaswa kutumia faida ya uwanja wake nyumbani walipocheza jijini Dar es Salaam, lakini badala yake haikuwa hivyo. Katika mechi hiyo ambayo mbali na Yanga kulazimisha sare ya goli 1-1, vilevile iliruhusu kutawaliwa kimchezo na miamba hawa wa Zambia. Aidha, Dalali ameinyima nafasi Yanga ya kupata matokeo mbele ya Zesco itakayokuwa kwao Ndola, Zambia katika mechi ya marudiano Septemba 28 mwaka huu. Je, Yanga watapindua matokeo Ndola, Zambia dhidi ya Zesco Septemba 28? Tungojee siku hiyo. Kwa stori zaidi endelea kutufuatilia.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.